Yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 anasema maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatican ilikuwa ni Pentekoste mpya kwa Kanisa Katoliki, kwa kutaka kusoma alama za nyakati, kusahihisha mapungufu yake, ili hatimaye kuliwezesha Kanisa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kumletea mwanadamu maendeleo endelevu ya kiroho na kimwili. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatican ilikuwa ni tukio la matumaini ndani ya Kanisa na ulimwengu katika ujumla wake. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatican wakatambua dhamana, wajibu na changamoto iliyokuwa mbele yao. Wakaamua kujadili vipengele mbalimbali na hatimaye kuvipigia kura. Ni mtaguso uliowakusanya viongozi kutoka sehemu mbalimbali za dunia ili kujadili maisha na utume wa Kanisa katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo, chini ya uongozi wa usimamizi wa Khalifa wa Mtakatifu Petro, ukatafsiriwa kwa vitendo na Mtakatifu Paulo wa Sita pamoja na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akapyaisha mafundisho yake kwa katekesi makini kuhusu imani, sakramenti za Kanisa, maisha adili na sala. Baba Mtakatifu Francisco anaendelea kujipambanua kwa kutaka ushiriki mkamilifu wa watu wa Mungu ili kuchangia katika maisha na utume wa Kanisa la Yesu Kristo, kila mmoja kadiri ya karama, wito na dhamana yake ndani ya Kanisa. Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya miaka 60 tangu kuzinduliwa kwa maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatican tarehe 11 Oktoba 1962, katika mahubiri yake amekazia kuhusu upendo ambao Kristo Yesu ameonyesha kwa kanisa lake licha ya dhambi, udhaifu na mapungufu ya kibinadamu na hata wakati mwingine kumezwa na malimwengu. Changamoto na mwaliko kwa kanisa kurejea tena katika chemichemi ya upendo ule wa awali ulioonyeshwa na Kristo Yesu kwa kanisa lake moja takatifu, Katoliki na la mitume. Hili ni kanisa linalotumwa kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili inayomwilishwa katika imani tendaji. Kanisa katika upendo, unyenyekevu na sadaka linakabidhiwa utume wa kutangaza na kushuhudia ufalme wa Kristo na wa Mungu, kutangaza habari njema ya wokovu sanjari na utamadunisho, ili kushiriki furaha na matumaini, uchungu na fadhaa ya walimwengu. Baba Mtakatifu amekazia ushiriki mkamilifu wa ukuhani wa waamini wote unaowawezesha kushiriki sadaka ya Ekaristi Takatifu kwa kupokea sakramenti za Kanisa, kwa kusali na kwa njia ya ushuhuda wa maisha matakatifu, toba, uongofu wa ndani, kwa kujikana na kwa upendo wenye utendaji. Umoja wa watu wa Mungu ukipewa kipaumbele cha kwanza. Kanisa litambue kwamba maskini wanao upendeleo wa pekee mbele ya Mwenyezi Mungu. Kanisa ni sakramenti ya umoja inayowaunganisha watu kiundani na Mwenyezi Mungu na hivyo kuleta umoja kati ya wanadamu wote. Ni jukumu la Mama Kanisa kuendelea kujikita katika mapokeo, sera na mikakati ya shughuli za kichungaji. Mwaliko wa kuendeleza majadiliano ya kidini, kieukumene na kitamaduni ni mwaliko wa kujenga na kudumisha ushiriki wa kanisa ili wote wawe na umoja kama Kristo Yesu alivyojisadaka kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Maadhimisho ya kumbukizi ya miaka 60 tangu kuzinduliwa kwa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatican imekuwa ni fursa ya maandalizi ya mwaka wa kwanza wa maadhimisho ya Jubilei ya mwaka 2025. Hiki ni kipindi cha kanisa kujikita zaidi katika nyaraka kuu nne za Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatican, yani Dei Verbum, yani ufunuo wa kimungu, Sacrosanctum Concilium, yaani juu ya liturujia, Lumen Gentium, yaani fumbo la kanisa, pamoja na Gaudium et Spes, yaani kanisa katika ulimwengu mambo leo. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni Agnes Shayohiza niliye mdogo wa Radio Maria Tanzania.